Haya, vijana hoye! Vijana hoye! Wamama hai! Wamama hai! Abantu bosi mirembe, mirembe handi, mirembe swa, mirembe mia, mirembe te. Asanteni sana, tumerudi rudi Ingo. Naleta salamu nyingi sana kutoka kwa ndugu yangu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Mnapokea? Mnapokea? Aliniambia nikifika Kakamega nilete salamu zake. Mnakumbuka mara ya mwisho tulikuwa hapa siku ya Mashujaa Day, si mnakumbuka ile 2018? Tulikuwa na mgeni hapa mashuhuri alikuwa anaitwa Rais Geingob kutoka kule Namibia, si mnakumbuka? Akaita mimi na Uhuru pale, akashika mkono yangu na ya Uhuru, akatushukuru kwa yale ambayo tulifanya ya handshake, na akasema alikuwa na speech ya kusoma, lakini sasa amewacha kusoma hiyo speech. Amesema tu mambo ya handshake imemfurahisha yeye. Handshake imefurahisha ulimwengu mingi zaidi. Juzi nilialikwa huko Togo niende wasaidia wao vile wanaweza kupata handshake na upinzani huko. Sasa wakati huu tumealikwa, mimi na Uhuru Kenyatta tumealikwa kule Washington mwezi ujao, ile mkutano inaitwa Prayer Breakfast, tarehe 4 na tarehe 6 mwezi ujao, tuende tuongee juu ya mambo ya handshake huko. Wakasema hii handshake ni mfano muhimu zaidi na ni unique, and it's only Kenyan who have done this kind of thing. Nyinyi hapa watu wa Ingo mulisimama kidete wakati tulipokuwa katika ndani ya michuano, kama vile mnafanya mara kwa mara. Watu wa Ingo walifanya, mlitoka na mkapiga kura kwa fujo kabisa kwetu, ama sivyo? Wakati ile tulikuwa tumeshikana pamoja na wao ndugu yangu Weta na Musalia na Kalonzo. Vile vile naleta salamu za Kalonzo, mmepokea? Sasa tulisema ati mara hii wakipiga tutafanya nini? Wakihesabu, wakijumlisha, wakitangaza, wakirusha na wakiiba. Tukasema naiba.
Ikibamba sana wapi nduru wewe?
Tulisema wakiiba tunawanasa. Samu kusema Musalia akisema nasa hawa, nasa hawa, nasa hawa, na tuliwanasa, kapeleka mbele ya Maraga. Maraga akaangalia akasema, hii mambo ilikuwa chafu, sio? Akasema ifutilie mbali na irudiwe. Na tukasema basi kabla tujarudia tusafishe kiwanja, tutoe ile miba, tutoe ile mawe, tung'oe visiki, tuzimbe mahandaki ili kiwanja iwe laini. Walipokataa akasema basi nyinyi mtacheza peke yenu. Sawa sawa. Si wali sasa kimbia peke yao. Nimesikia mtu mwingine anasema ati sisi tulishinda. Kama wewe unakimbia peke yako, umeshinda nani? Yule mchawi ambaye ukimbianga usiku piti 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 piti, anashinda nani? Anashinda mtu. Sasa baadaye tukasema wakiapisha walienda Kasarani, sio? Na sisi tukaenda wapi? So mliona Mimi Raila Amolo. Simuliona? Simuliona? Kusema kama mbaya ni nini? Kama mbaya ni nini? Lakini sasa nyumaye sisi tukakuja na tukapiga tamsi. Maana yake mnajua mbeleni hapo pokuwa mimi nimeenda Amerika, wakati mimi narudi tarehe 17 ya Oktoba, kabla hiyo tarehe 26 hiyo, kutoka huko Embakasi mpaka town ilichukua sisi masaa 3 tukipigana na matiagas na ile maji ile ambayo inawashawasha, na vijana walisimama videte, nakumbuka. Tukafika tukasema mpaka tutafika Uhuru Park. Tulifika hatukufika? Lakini tulipofika pale tulikuwa tumepoteza watu wetu 18 ambayo walikuwa wamepigwa risasi. Wengine walikuwa na risasi mikono yao, wengine risasi hapo kwenye kifua na kadhalika. Na hiyo imekuwa vile vile 2013, 207, 208 ilikuwa namna hiyo. Hata 97, hata 202, hata 92. Sasa tukakuja tukapiga tamsi. Maana yake tukaona tumekuwa kwa hizi uchaguzi mara mingi na kila mara inakuwa namna hii. Sasa wewe utakuwa wewe ni mjinga kama unafanya kila kitu kila mara kwa mara namna hiyo na unarudia. Ndio tukarudi nyuma tukasema tutafute mbinu kupata suluhisho ya kudumu juu ya hii shida hizi. Ndio tukasema sasa, wakisema nataka tuongee, nikasema tuongee, lakini tuongee wale watu ambao walikula kiapo. Sawa sawa? Sawa sawa? Sawa sawa? Na tukaenda tukaongea na tukaenda mpaka kule Kenya ilikoanza. Inaitwa kwa kimombo taking the journey down the memory lane to where we started. Na tukasema shida iko nini? Hii tunataka suluhu ya kudumu. Wakati imefika ambaye sasa tuko na crisis, ndio tutafute suluhu. They say that every crisis has a silver lining. Every crisis offers an opportunity. Tukasema hii opportunity iko ya kutafuta na kupata suluhu ya kudumu ya hii shida. Uhuru akakubali tuketi chini. Tuketi chini tukaangalia pale tulitoka, vile tulikuwa tumeungana pamoja na vile ukabila imeharibu nchi yetu. Shida zote tukaongea juu yake. Na tukasema tunataka kupata suluhu sasa. Ndio sisi tukaketi chini na tukaona yale yote ambayo yameandikwa katika ile founding document ya BBI. Nilisema wiki jana huko Kisii that nothing is as powerful as an idea whose time has come. And the time of BBI has come. We want to transform Kenya because we had a new constitution, but it is not working. We still have problems despite the fact that we had a new constitution. So something else is wrong, is amiss. And that is what we must find so that we can find a solution to Kenyan governance. Not just for today, to tomorrow, for 2022. 2022 is going to be an event. It will come and go. But we want to have a solution for posterity. That's what we want. That's why we brought BBI. I know that there's a solution. I know that we are going to get to our destination. Martin Luther King said that I have been to the mountaintop. I've seen the glory land. I may not get there together with you, but together you will get there. I have seen the glory land.
What I'm doing with Uhuru, we are doing it for posterity for this country. It is not for Raila Odinga. Raila Odinga does not have to be the president of Kenya. But Kenya must have a good president. There must be structures that will ensure that the Kenya is being governed in a responsible manner. We are able to transform this country, to move Kenya from poverty to prosperity. I just came from China last week. Nilikuwa China wiki mzima. Wachina sasa wanafanana na Amerika. Ndani ya miaka 20 iliyopita, Wachina wametoa watu milioni 300 kutoka ufukara na into prosperity. They have moved 300 million people from poverty to middle income status. Inawezekana. We can do it also here in Kenya. Tunaweza kufanya. And this is what we want to do. That's why we are talking about national ethos. We're talking about inclusivity. We're talking about shared prosperity. We are talking about divisive elections. So you must look at BBI in totality, not singly. And then you'll see that we are really serious about finding a permanent solution to the problem of Kenya. Kuna wengine ambaye hawaelewi, and we say the game is inclusivity. Hatutaki kuwacha mtu yeyote nje, kwa sababu hata mimi nilikuwa nina hali ya wasiwasi mingi zaidi kama ndugu yangu hao walikuwa wako nje, wamekuja. Kuna watu wengine ambaye kila mara wanasahau, wanakuwa kama yule mnyama ambaye husahau mara kwa mara. Unamjua hiyo mnyama anaitwa ngiri, sio? Wao ndio walisema ati hii katiba ni mbaya, tusipitishe. Sasa nasema hakuna kitu mbaya na hii katiba, iendelee, tuendelee naye. Tunaelewa sawa sawa? Tunaelewa? Sisi tunataka kupigana na ufisadi ili pesa ambayo inaingia kwa mfuko ya watu binafsi, ambayo kila mara anatembea nayo kwa magunia kwenda kwa makanisa kutoa kila Jumapili, pesa ile kwa mfuko ya serikali isaidie vijana kupata kazi. Si inawezekana? Mimi nauliza nyinyi, mko tayari? Abengo, mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Nione kwa mkono. Nikisema harambee, semeni BBI. Harambee! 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 Asanteni sana.
Asante sana, Your Excellency. Ningeomba viongozi wasalie wamesimama ili wampatie nafasi kinara wetu mpendwa nafasi ya kuondoka kwenye jukwaa. Asante.